Haleluya. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakushukuru, asante kwa upendo wako, asante kwa maneno yako ambayo unatuonya siku kwa siku, ukituamsha nia zetu ili tupate kuwa miongoni mwa wale watakaotwaliwa kuingia mawinguni. Wamngojao Bwana hawatachoka wala hawatazimia, bali watapiga mbio kama tai, wataruka juu Bwana kwa mbawa zao. Bwana, asante kwa kuwa maneno yako yanatufanya turuke hatua nyingine. Maneno yako ya siku za mwisho yanatufanya tupige mbio kama tai, tukitarajia kumwona Yesu mawinguni. Kila mtu sasa anayo shauku ya kukuona Yesu. Tumeishi katika dunia miaka mingi, tumesikia habari za mwisho wa dunia miaka mingi, na sasa unatuambia wakati ule umewadia. Basi Baba, asante kwa kuwa unatufundisha, unatufunulia siri hizi zilizofichika. Kwa wengine ni chukizo, lakini kwetu sisi Bwana ni furaha ya mioyo yetu, maana ndilo taraja la wokovu wetu. Tulipookoka tulitarajia tukuone mbinguni. Basi leo sema na sisi tena kwa utukufu wa jina la mwanao Yesu mpendwa, Yesu Kristo. Sema nasi tunakusikia sasa kupitia jina tukufu la Yesu Kristo. Haleluya, amen. Keti pale ulipo kwa utukufu wa Mungu. Sasa moja kwa moja, somo letu la leo ni somo la kipekee sana, ni somo ambalo litatufungua macho yetu ya ndani, tutajifunza mambo mengi. Ni somo ambalo pengine hujawahi kulisikia, ni kwa mara yako ya kwanza kusikia kichwa cha somo cha namna hii, basi nisikilize. Lakini pengine umeachwa katika unyakuo na ulitamani ujue ni mambo gani ambayo wale watakaoachwa katika unyakuo watayafanya, wanatarajiwa kuyafanya. Basi somo la leo limeficha siri hizo zote, na tunakwenda kuona mambo mengi sana ndani ya somo la leo. Naomba pale ulipo wapigie simu wengine, waambie tushiriki neno tukufu la ufalme wa Mungu. Karibu basi popote unaposikiliza mahubiri haya na kukaribisha. Somo letu la leo kichwa chake ni kirefu kidogo. Somo letu la leo ni la ajabu, kichwa chake tazama wingu kubwa la wanadamu waliopanda farasi wakija pamoja na Bwana Yesu. Tazama wingu kubwa la wanadamu waliopanda farasi wakija pamoja na Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanasema, mtumishi wa Mungu, masomo haya ya matukio ya mwisho yanatuamsha sana, tunapata faraja kubwa kwa sababu mambo mengi tulikuwa tuyajui. Sasa unatufunulia siri za ufalme wa Mungu. Na mimi nami nikutie moyo katika Isaya 40 mstari wa 31, neno la Mungu linasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Katika Wakristo wako ambao tunamngojea Bwana kihalali, kwa bidii, kwa juhudi yote. Wewe unaposikiliza mahubiri ya siku za mwisho unapata nguvu mpya, unapata mwamko mpya ndani ya moyo wako. Watapanda juu kwa mbawa kama tai. Tuko hapa lakini mtu anasikiliza mahubiri, moyo wake unataka kupanda juu, moyo wake unatamani aruke aende sasa, saa ile ifike, siku ile ifike. Ukiona hivyo, ujue wewe ni miongoni mwa wale ambao wako miongoni mwa watu wakeshao. Wewe unakesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unakesha na kuomba. Kukesha manake ni kuwa tayari. Haleluya. Maneno haya, kichwa cha somo letu, tazama wingu kubwa la wanadamu waliopanda farasi wakija pamoja na Bwana Yesu. Tumelipata katika kitabu cha Ufunuo Yohana. Ni kitabu cha mwisho ambacho kinatufunulia siri za mwisho wa dunia. Katika kitabu cha Ufunuo Yohana mlango ule wa 19 mstari wa 11 mpaka 13. Kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa Kweli, naye Kwa haki ahukumu na kufanya vita. Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa asilolijua mtu ila yeye mwenyewe. Naye amevikwa vazi lililochovwa katika damu, na jina lake aitwa Neno la Mungu. Mstari wa 14, na majeshi yaliyo mbinguni wakamfuata, wamepanda farasi weupe na kuvikwa kitani nzuri nyeupe safi. Rafiki zangu, wengi tunajua hawa ni malaika, anakuja na mawingu. Sikiliza mpendwa, Danieli anatuambia atakuja miaka mingi sana. Daniel anamtabiri Yesu kwamba Yesu atakuja pamoja na wingu kubwa sana. Isaya naye anatabiri anasema atakuja na wingu kubwa sana. Bila kupoteza wakati, wingu linalotamkwa hapo sio mawingu unayoyajua haya yaliyoko hapa juu. Wingu linalozungumzwa Bwana Yesu, sizungumzi habari za unyakuo wa kanisa, nazungumza habari ya utawala wa Yesu Kristo wa miaka 1000 hapa duniani. Yesu atakuja katika mji wa Yerusalemu ulioko katika nchi ya Israeli. Wakati anashuka Bwana Yesu atashuka pamoja na watakatifu na utukufu mkubwa sana. Na anasema wingu kubwa, tutaona katika Danieli 7:13-14. Sio wingu unalolijua, ila Yesu atashuka na utukufu mkubwa sana kutoka mbinguni. Ufahamu, kanisa litakuwa limenyakuliwa tayari, tumekwenda mbinguni. Miaka 7 itapita, tutakuwa tukifundishwa namna ya kuja kuvipiga vita vya Harmagedoni. Tutakuwa tukifundishwa miaka 7 hiyo, wakati tumenyakuliwa tumekwenda mbinguni, tutakuwa tukifundishwa namna serikali inayokwenda kutawala miaka 1000 duniani, mtawala wake ni Mungu mwenyewe, Yesu Kristo akiwa ndiye mfalme wa wafalme, ataketi pale Israeli miaka 7. Tutakuwa sasa pale mbinguni na huyu Bwana wetu mzuri Yesu Kristo. Tutashuka sasa baada ya miaka 7. Ndiyo hawa anawazungumza Yohana, anasema aliona jeshi kubwa la malaika, aliona jeshi kubwa la farasi na waliopanda farasi. Farasi wenyewe ni weupe. Aya, waliowapanda ni weupe. Aya, Bwana Yesu mwenyewe ni mweupe. Hawa ni watakatifu watakaotoka duniani, na mimi nitakuwepo kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu jiulize swali, na wewe utakuwepo katika hao farasi? Piga kelele, sema na mimi nitakuwepo katika hao farasi kwa jina la Yesu. Hii ni heshima kubwa sana. Napohubiri mahubiri najisikia raha na amani ndani ya moyo wangu, kwa sababu ndilo fungu amenipa Mungu nililete kwa wanadamu. Hata walimu, utaona shule moja na walimu 30, 20, secondary school au primary school, kila mwalimu ana somo lake. Huyu anafundisha Kiswahili, huyu anafundisha Kiingereza, huyu anafundisha historia, huyu anafundisha somo lile ambalo Mungu ndiye amempa alifundishe. Na mimi nimepewa somo la matukio ya mwisho. Sikiliza somo hili, Mungu amenipaka mafuta nikwambie, ni heshima kwa Wakristo inakuja mbele yetu ambayo hujawahi kuiona. Mtumishi wa Mungu Danieli, miaka karibu 1400 kabla Yesu hajaja, Danieli anaoneshwa mambo ya siku za mwisho. Danieli anaonyeshwa mambo ya matukio ya mwisho. Danieli anamuona mzee wa siku. Mungu huyo anamuona mzee wa siku, na mzee wa siku huyo, haleluya, anamkabidhi madaraka, mamlaka Yesu Kristo. Angalia katika Danieli mlango ule wa 7 mstari wa 13 mpaka mstari wa 14. Nikaona Danieli huyo miaka mingi nyuma, nikaona katika njozi ya usiku, natazama mmoja aliye mfano wa mwanadamu akaja pamoja na mawingu. Haleluya, hayo nimeyazungumza. Mawingu ya mbinguni, akamkaribia huyo mzee wa siku. Mungu mwenyewe anaitwa mzee wa siku. Sio kwamba Mungu amezeeka, ila ni baba ambaye hana mwanzo wala hana mwisho, ni mwanzilishi wa kila kitu. Baba huyu mzee wa siku, wakamleta karibu naye, Anayeleta karibu na mzee wa siku ni Yesu, naye akapewa mamlaka na utukufu na ufalme, ili watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote wamtumikie. Mamlaka yake ni mamlaka ya milele ambayo haitapita kamwe, na ufalme wake ni ufalme usioweza kuangamizwa. Haleluya! Wakristo, sikiliza maneno mazuri. Tukishanyakuliwa kwenda mbinguni, ambalo ndilo tarajia letu wote, tunyakuliwe twende mbinguni, miaka 7 itapita, tutakuja na Yesu. Daniel anasema aliona kama wingu. Kwanza alimuona mzee wa siku, nampenda mzee wa siku, haleluya. Akamuona mzee wa siku Mungu. Dunia nisikilize, tunaenda kumuona Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Tunaenda kumuona Mungu wa Kristo. Wengi mmekata tamaa wapendwa, wengi mmechoka wapendwa, mnasema huyu Mungu hivi yupo kweli? Mwimbaji mmoja alisema, mimi nafikiri Mungu amelala, halali wala hasinzii wala hachoki, ila siku tu bado ya kwenda kumuona, na siku hiyo inakaribia, tunaenda kumuona. Daniel akamuona mzee wa siku, na mzee wa siku akamuona na mwingine anakuja pamoja na mawingu, manake anakuja na mwaliko mkubwa sana wa watu weupe sana, wote wamevaa mavazi meupe, wote wamevaa miili ya utukufu isiyoharibika, wote wamevaa miili ambayo haibadiliki. Angalia, siku ile Yesu akapanda mlimani na Petro na Yakobo na Yohana, wakatokewa na Musa na Eliya wakiongea naye. Petro akasema, hawa watu walikufa miaka mingi sana, siwajui. Lakini kwa roho Petro alijua yule ni Musa, akajua yule ni Eliya. Akamwambia Yesu, yapasa tujenge vibanda vitatu hapa, kimoja cha kwako na kimoja cha Musa na kingine cha Eliya. Hapa ndipo tunajua Wakristo, kitu tunachokisoma kwenye Biblia ni halisi. Tunaenda kumuona Mungu, tunaenda kumuona Musa, tunaenda kumuona Eliya, tunaenda kumuona Yohana. Piga makofi kwa jina la Yesu. Tunaenda kumuona Yesu. Daniel anasema kwamba katika Danieli 7:22 anasema akawaona watakatifu wanatawala pamoja na Yesu katika utawala wa milele. Watakatifu, usije ukaniambia ni Wayahudi, hapana. Kiambaza kilichokuwa kikitutenganisha, Waefeso mlango ule wa 2 mstari wa 14 na kuendelea mpaka 16. Biblia inasema kiambaza kilikuwa kinatutenganisha sisi na Wayahudi. Yesu kwa damu yake msalabani alikiondoa, alikigongomelea pale msalabani. Hakuna uadui tena. Amina. Hakuna uadui tena. Sisi sasa ni ndugu. Haleluya. Haleluya. Wangapi nataka twende tunyakuliwe, alafu tukarudi sasa tuje katika utawala. Yesu anakuja kutawala duniani physically. Anakuja kutawala Mungu mwenyewe katika dunia hii. Hii dunia inakwenda kutawaliwa na Mungu. Nisikilize, anakwenda kukupa habari hizo zote. Naenda kukuonyesha hiyo mbingu itakavyokuwa, yani hiyo utawala wa Yesu miaka 1000 ijayo. Hii dunia itachapa yote, itasawazishwa yote, itatengeneza dunia mzuri ambayo haina milima. Nisikilize polepole, usizime redio yako, na nakuhakikishia mpaka tumalize somo hili utasema natamani kama lingeendelea tena. Baada ya mtumishi wa Mungu Danieli kuoneshwa mambo yalivyo mazuri, jinsi itakavyokuwa raha katika ile utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo duniani, Mungu akamwambia Danieli, yafunge hayo, si ya wakati huu. Hayo mambo ni wakati wa baadaye. Hayo mambo ni ya wakati wa baadaye, Danieli, yafunge. Miaka mingi nimekuambia pale mwanzo, Danieli wakati ule hayakutakiwa ayajue, lakini alipewa dondoo tu ajue mambo yajayo. Alipomuona mzee wa siku Danieli na Yesu Kristo mwana wa Mungu akishuka, na Mungu mwenyewe akimpa Yesu mamlaka ya kutawala dunia, hiyo utawala wa miaka 1000. Alalalala, jambo hilo likawekwa pembeni. Alafu sasa Mungu tena kwa Roho wake Mtakatifu akamfunulia sasa Danieli, akamwambia Danieli, pamoja na kwamba kuna utawala mzuri wa miaka 1000 duniani, lakini kabla ya kufika huo utawala, Danieli, Mungu ataiadhibu dunia, Mungu ataipiga dunia, Mungu ataitesa dunia, Mungu ataiadhibu dunia kutokana na uovu wake. Tangu Adamu na Eva walipofanya dhambi, Mungu hakumwadhibu mwanadamu, lakini sasa Mungu anakwenda kumwadhibu mwanadamu kuanzia dhambi ya kwa Adamu na Eva mpaka sasa mwanadamu anakwenda kuadhibiwa lini? Huu mwisho. Angalia katika Danieli mlango wa 8 mstari wa 19, akaniambia, Danieli anasema akaniambia, tazama nitakujulisha yatakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu. Wa ghadhabu. Kuna ghadhabu ya Mungu inakuja, maana ni ya wakati wa mwisho ulioamliwa. Danieli anaonyesha mambo ya miaka maelfu yanayokuja baadaye. Anaambiwa Danieli, mambo haya yafunge, sio saizi. Watakaofunuliwa ni sisi sasa tunaofikiwa na mwisho huu wa mambo yote. Sisi tuliofikiwa na mwisho huu ndio ambao tunafunuliwa mambo haya. Mwisho ulianza lini? Mwisho ulianza pale ambapo Yesu alipokufa alafu akafufuka. Siku 40 akapaa mbinguni. Alipopaa mbinguni, oyoyoyoyo, Biblia inasema kwamba siku ya 10 baada ya Yesu kwenda mbinguni, Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alishuka. Hapo ndipo tunapoanza mwisho wa dunia. Ni mwisho umeanzia wapi? Hayo mapigo yataanzia kipindi gani? Ni watu wa mwisho. Watu wa mwisho ni akina nani? Ni sisi hapa. Angalia katika Yoeli 2 mstari wa 28, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya watu wote wenye mwili, na wana wenu waume na wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, na vijana wenu wataona maono. Yesu alipopaa mbinguni, Roho Mtakatifu alishuka siku ya 10. Aliposhuka siku ya 10, hapo ndipo tunauona kwamba mwisho ule sasa, wale watu wa siku za mwisho ndio wameanzia hapo. Matendo ya Mitume, mwisho ndio umeanzia hapo. Alishuka Roho Mtakatifu, watu wakaanza kunena kwa lugha kama vile Roho alivyowajalia. Walipokuwa wakinena kwa lugha, watu wakashangaa, wakasema, jambo gani linalotutendekea sasa? Je, watu hawa wamelewa? Mbona ni saa 3 asubuhi sasa? Petro akasimama akasema, ndugu zangu, watu hawa hawajalewa pombe. Ila hili ndilo neno lililonenwa na nabii Yoeli, ya kwamba itakuwa katika siku za mwisho Mungu atamimina Roho wake juu ya watu wote wenye mwili. Oh, vijana wataona maono, wazee nao wataota ndoto, watoto nao watatabiri. Ndugu zangu, hakuna wakati ambapo tubinti tudogo, vijana wadogo wanahubiri, utashangaa wameshika vipaza sauti wanapiga kelele kama wakati huu. Huu ni wakati wa mwisho sasa. Danieli akaoneshwa kwamba Danieli, kuna ghadhabu itakuja, kuna ghadhabu itakuja, kuna maumivu yatakuja kwa wanadamu wote ambao wamenitenda dhambi, wote ambao wanaishi maisha ya dhambi, nitaleta ghadhabu. Kwa hiyo Mungu, ndugu zangu, anakwenda kuipiga dunia kutokana na uovu wa miaka yote kuanzia Adamu na Eva mpaka kizazi hiki tulicho nacho, kizazi cha mwisho. Mungu anakwenda kupiga dunia. Sasa Yohana huyu, baada ya Danieli kufunuliwa hayo, Yohana amekuja baada ya Yesu kufa na kufufuka, ameenda mbinguni. Alikaa miaka kadhaa hivi Yohana akaanza kufunuliwa mambo hayo baada ya Yesu kwenda mbinguni. Yesu akamtokea Yohana, akaanza kumuonesha haya mambo ambayo ndio yanatupata sisi, yanakwenda kutupata sisi muda si mrefu ujao. Mungu Yesu Kristo akamchukua Yohana, akamnyakua, akampeleka mbinguni. Tujikumbushe katika Ufunuo Yohana mlango ule wa 4, Yohana ananyakuliwa sasa. Yohana akanyakuliwa hapa baada ya kuoneshwa mambo kadha wa kadha ya kanisa. Mlango ule wa kwanza, mlango wa pili, mlango wa tatu, Yohana ameonyeshwa mambo ya kanisa lilivyo, yani kanisa la duniani. Yesu alimuonyesha kwa roho Yohana akiwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwenye mateso. Mungu akamuonesha Yohana mambo ambayo yako katika kanisa lake duniani. Yohana alipomaliza kuyaona mambo hayo, Biblia inasema Mungu akamnyakua, parapanda ikalia, Kwa Yohana. Yohana kapaa mbinguni. Ufunuo Yohana mlango wa 4. Ndio maana tunajifunza kwenye kitabu cha Ufunuo, kwa sababu ni kitabu kinachofunua mambo yaliyofichika kwa Danieli, yaliyofichika kwa nabii Isaya, yaliyofichika kwa Ezekieli, yaliyofichika kwa Ibrahim, yaliyofichika kwa Musa. Kitabu cha Ufunuo kinayafunua yote. Yohana sasa aliyekuwa katika kisiwa cha Patmo sasa ananyakuliwa. Ufunuo Yohana mlango ule wa 4 mstari wa kwanza na kuendelea mbele, nitasoma mistari michache. Baada ya hayo Yohana naliona natazama, lango kukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku. Sauti ya baragumu manake ni parapanda. Nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Manake Danieli nilimfunga mimi Yesu kwamba haya mambo anayoyaona ya siku za mwisho, ghadhabu ya mwisho, nilimfunga asiyaone, lakini wewe Yohana nakufungulia uyaone mambo ambayo yanakwenda kuipata dunia muda si mrefu. Na mara nalikuwa katika roho, natazama kiti cha enzi kimewekwa mbinguni kimewekwa mbinguni na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yaspi na akiki na ya upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ikaonekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilikizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi, wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Hawa ni watu walioshinda duniani, kama wewe na mimi hivi tunavyopiga mbio, kama mimi na wewe hivi tunavyopiga mbio, tunashinda majaribu mbalimbali, tutavikwa taji tukifika mbinguni. Hawa wazee 24 wamevikwa taji zao. Yohana anawaona sasa wako mbinguni, amepelekwa mbinguni, amenyakuliwa. Yohana sasa anayaona mambo ambayo yanakwenda kututokea sisi wateule wa Mungu. Angalia Yohana akiwa mbinguni alipokiona kile kiti cha enzi, sasa analetewa kitabu. Ufunuo Yohana mlango wa 5, siwezi kusoma maandiko yote, anzia mstari wa kwanza na kuendelea mbele. Oh, kikaletwa kitabu. Kilipokiletwa kile kitabu, Yohana akaulizwa, ni nani anayeweza kukifungua kitabu hiki ambacho kina mihuri 7? Yale yaliyofungwa na Danieli na watakatifu wengine yasifunuliwe wakati huo, sasa yafunuliwe wakati wa mwisho. Aha, mapigo ambayo Danieli aliambiwa na Mungu, ghadhabu ya Mungu itashuka siku za mwisho, lakini yalifungwa. Yalifungwa wapi? Kitabu hicho kilifungwa mbinguni. Hakuna aliyekifungua kile kitabu, kilikuwa mbele za Mungu mbinguni. Malaika anatokea anamwambia Yohana, kitabu hiki kilichoweka mafumbo ya siku za mwisho, kilichoweka mafumbo ya vita vya siku za mwisho, kilichoweka mafumbo ya ghadhabu ya Mungu itakayoshuka siku za mwisho, ni nani atakayekifungua kitabu hiki? Yohana akalia akasema, sijui ni nani anayeweza kukifungua kitabu hiki. Ndipo Biblia inatuambia katika Ufunuo mlango ule wa 5, oh, Yesu Simba wa kabila la Yuda peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukifungua kitabu hicho. Oh, ana uwezo wa kukifungua ile mihuri yake ambayo Danieli aliambiwa, tia muhuri maneno haya, funga maneno haya, asiwepo hakuyaelewa, asiwepo hakuyajua, asiwepo hakuyafahamu, yafunge. Lakini mbinguni Yohana anaambiwa Yesu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukifungua kitabu hicho na hiyo mihuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, naongea mambo ambayo Yohana aliyaona alipokuwa amenyakuliwa. Nasema hivi, naongea mambo ambayo Yohana aliyaona kabla yetu, na sisi sasa tutakaponyakuliwa kwenda mbinguni ndani ya miaka 7, yale Yohana aliyoyaona, yale Yohana aliyoyaona ndiyo yanakwenda kutokea juu ya uso wa nchi hii, dunia hii. Yesu Kristo atakapokuwa anafungua ile mihuri 7 ndani ya kile kitabu kiliko mbinguni, na sisi tukiwa mbele yake tunaangalia kwa macho, mfano wa Danieli alivyokuwa naona kwa macho, mfano wa Yohana Alivyokuwa anaona kwa macho, sisi nasi tutakuwa tunaona kwa macho. Tukiwa mbinguni, dunia itakuwa inapigwa mapigo ambayo hayajawahi kutokea. Daniel anasema, Daniel mlango wa 12 mstari wa kwanza, wakati huo kutakuwa na dhiki ambayo haijawahi kutokea. Daniel anasema wakati huo, sio sasa, wakati huo kutakuwepo dhiki ambayo haijawahi kutokea kabla ya kuumba ulimwengu hata sasa. Yesu mwenyewe alipokuja katika Mathayo 24 mstari 21 akasema maneno haya, akasema hivi, ndugu zangu, kutakuja dhiki ambayo haijawahi kutokea kabla na hata sasa. Sasa hayo ndiyo ambayo tukiwa tumenyakuliwa tumefika mbinguni sasa, Yesu Kristo atafungua muhuri ile ambayo imefungwa. Atakapokuwa anafungua muhuri, ndipo duniani kutatokea mapigo ambayo hayajawahi kutokea, mapigo ambayo hayajawahi kutokea. Hasira ya Mungu inakwenda kushushwa juu ya mwanadamu ambayo haijawahi kutokea, haipimiki. Ghadhabu ya Mungu inakwenda kushuka ambayo haijawahi. Ndugu zangu, leo unasikia mkuu wa wilaya amemrawiti binti mwanafunzi, unaona Mungu amenyamaza kimya tu. Unasikia mtoto albino amekata viungo vya mwili wake, wamemtupa kwenye karavati, Mungu amenyamaza tu, anazuia hasira, anazuia hasira. Unasikia vijana wanafanya urawiti bila haya, wanawake wanafanya usagaji bila haya, wacheza disco wanafanya usagaji, wanafanya uchafu bila haya. Mungu ni kama haoni, ni kama amenyamaza, ameitunza hasira yake hapa. Kitabu chake kinakwenda kufunguliwa chenye mihuri saba. Tuangalie Yohana, tuangalie Ufunuo Yohana mlango ule wa 6. Sasa tuangalie hapo Ufunuo Yohana, tuangalie mapigo yanakwenda kuipata dunia. Wanadamu wenzangu, nisikilize, Mungu si mtu hata aseme uongo. Wakati wa Rutu alipokuwa anaongea, Rutu alikuwa anaongea kama vile amechanganyikiwa, lakini alikuwa hajachanganyikiwa. Wakati wa Nuhu alipokuwa anaongea, Nuhu alikuwa kama vile amechanganyikiwa, lakini alikuwa hajachanganyikiwa. Na mimi sijachanganyikiwa. Shetani anakwambia huyu mhubiri mahubiri yake ni ya kawaida kama ya siku zote. Usidanganyike mpendwa, Mungu anakwenda kuipiga dunia. Kipimo cha dhambi kimefika mahali ambapo Mungu anakwenda kushusha hasira yake. Tumeona uchafu unaendelea ulimwenguni kote. Tumeona jinsi ambavyo wazungu wanavyofanya dhambi. Mtoto akizaliwa mtoto tu, wanasema mtoto, mama na baba, usimtaje mtoto wako kwamba ni wa jinsia gani. Mwacha akikua, yeye ndiye atakayekuja kujitaja ni jinsia gani, kwa sababu huwezi kujua mzazi. Labda huyo mtoto akikua atakuja kubadilisha maumbile yake, kama ni wa kiume anataka awe wa kike. Kwani unamlazimisha? Msimlazimishe mtoto. Jaribu kufikiria tumefika kiwango kibaya kiasi gani. Vijana wanajitoboa sehemu zao za siri. Alikuwa ni wa kiume anajibadilisha anakuwa ni wa kike. Ni machukizo makubwa mbele za Mungu. Wanadamu wamekuwa kama wanyama, hawana akili. Mungu ametunza hasira yake, ametunza ghadhabu yake, anakuja kupiga dunia. Msione Mungu amenyamaza hivi dunia tukafikiri kwamba amenyamaza hatuoni. Anaiona hasira, ameitunza. Mungu ni mvumilivu, Mungu ni wa subira. Alisubiri kutoka kwa Danieli tangu aliyoyafanya Kaini, alisubiri tangu kipindi cha Kaini, alisubiri mpaka leo, anasubiri, anaenda kupiga dunia. Wanadamu nisikilizeni, kuna mtu ameniambia, mchungaji, unajua mwanadamu anataka mpaka aonje, aone yatakapokuwa machungu, ndipo anataka aseme sasa, hapo ndipo nitageuka, nitageuka sasa, kwa sababu nimeona Mungu anavyopiga. Oh, kuna mambo ya kutisha yanaijia dunia. Naongea, nawahakikishia, nilikuwa wakati fulani nimepumzika kama Danieli anavyofanya. Nikiwa nimepumzika, niliona mambo ya ajabu. Niliona mvua zinanyesha na matetemeko ya hatari, halafu radi zinapasua sana. Tetemeko, mvua, radi.
Niliona milima jinsi inavyotikisika, halafu hao watu, siwezi kuita muhubiri, siwezi kuita mhubiri ikiwa Mungu hajanionyesha mambo yote ufalme wa Mungu. Ninayo mengi Mungu amenionyesha na hata sasa ananifunulia mara pole pole, akinionyesha mchungaji, waonye watu hivi. Ninao ujasiri wa kuwaonya hivi kwa sababu Mungu anasema na mimi. Siku ile niliona watu wanavyohangaika, huyu anaenda mbele, huyu anaenda kulia, huyu anaenda kushoto, huyu anaenda kulia, yani ni pilika pilika, hakuna kutulia tena. Kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshuka na ghadhabu zake. Ndugu zangu, anakwenda kutimia muda mfupi sana ujao. Tuangalie Ufunuo Yohana sasa. Kanisa litakuwa limenyakuliwa, watakatifu tutakuwa tumeondoka kwenda mbinguni. Ndipo ujue watu hawajafahamu. Kanisa likinyakuliwa kwenda mbinguni, manake amani imeondoka duniani. Kanisa likinyakuliwa kwenda mbinguni, upendo umeondoka kwenda mbinguni. Manake utulivu hautakuwepo tena. Tunauona utulivu huu ni kwa sababu ya neema ya Mungu imetufunika. Upendo wa Mungu umetufunika. Leo watu tuko hivi, tuna furaha kwa sababu kuna roho wa furaha, wa amani. Kanisa likiondoka, naondoka roho, ndipo dunia itajua haya ninayoyahubiri, kila mtu atayatafuta yako wapi. Ndipo watu wote watatafuta, huyu mhubiri alikuwa hapa, yuko wapi? Atuambie maneno, nitakuwa sipo tena, nitakuwa nimeondoka tena. Hiki kanisa kidogo kidogo kitakuwa hakipo hapa tena, tutakuwa tumeondoka, tuko mbinguni, tunashuhudia hayo mapigo ambayo Danieli aliyaona, ambayo Yesu aliyaona. Naongea kwa ujasiri, nawaambia dunia jua, mapigo yanakuja. Ufunuo Yohana mlango wa 6 anzia mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 17. Biblia inasema, kisha nikaona hapo mwanakondoo alipofungua moja ya zile muhuri saba, nikasikia mmoja wa wale wenye uhai wanne akisema kama kwa sauti ya baragumu, njoo. Anamwambia Yohana. Nikaona natazama farasi mweupe, na yeye aliyempanda ana uta. Huyu farasi mweupe sio Yesu, hapana. Huyu ni malaika, akapewa taji, naye akatoka ili ashinde na apate kushinda. Huyu sio Yesu. Kwenye Ufunuo 19 sio huyu. Huyu ni malaika. Tuko mbinguni, Yesu anafungua kile kitabu, zile muhuri saba zile. Muhuri ya kwanza alitoka malaika kutoka mbinguni akashuka juu ya nchi. Ndivyo itakavyokuwa, atashuka juu ya nchi. Niseme sasa kwa baadaye, atashuka malaika huyo, amepanda farasi huyo, atakuja na uta, mshale wa kupigana vita. Eye, anakuja na mshale wa kupigana vita. Nimekwambia Roho ameondoa amani. Roho anaondoka na upendo, anaondoka na mshikamano, Roho anaondoka na kanisa. Wakati huo hata ukiimba kutakuwa hakuna upako, kutakuwa hakuna mvuto. Huyo malaika sasa atakaposhuka na uta, ataondoa amani duniani. Manake Mungu kwa Yesu Kristo anafungua muhuri wa dunia, watu kuanza kupigana. Kutakuwa na mapigano ambayo hujawahi kusikia. Kanisa likiondoka, kanisa likisha kuondoka tayari, ndugu zangu wapendwa, huyu mpinga Kristo mnayemsikia, mpinga Kristo sio mwanadamu kama mwanadamu unayejua, hana DNA za kibinadamu. Huyu jamaa ana mchanganyiko wa mashetani ndani yake. Yupo hivi tunaongea, yupo hai, ameketi mahali anasubiri wakati wake. Nabii wake wa uongo anapiga kelele sasa hivi kumpigia debe. Unamfahamu nabii wa uongo ambaye anaheshimiwa na dunia yote. Nabii wa uongo sasa anampigia debe. Huyo mpinga Kristo yupo, ni mwanadamu ambaye nusu mwanadamu nusu ni shetani, ambaye anakuja kumwambia kila mwanadamu amsujudie, kila mwanadamu, na atakuja amevaa mfano wa vazi la kondoo. Atajifanya anajua sana mambo ya dini, atajifanya anafahamu sana Biblia, maana vifungu vyote anavyo. Atawaambia watu tuwe na umoja. Mungu alisema tuwe na umoja. Kwa hiyo Waislamu, wapagani, Wabuza tusali pamoja. Watu watamkubalia. Watakaokataa atakuwa na nguvu ya kijeshi kubwa. Watakaomkataa sasa, ndio umemwona huyo malaika ameshuka na uta mkononi mwake, ataanza kupiga dunia.
Nchi yoyote ambaye wanamkataa mpinga Kristo. Kukataa nini? Kukataa kuchukua namba 666. Atakuwa na jeshi kubwa, yanakuja sio muda mrefu, mtayaona ninyi ambao hamtaki kuamini. Kwa hiyo huyo mpinga Kristo atakuwa anapiga nchi yoyote ambayo hawataki kupokea namba 666. Wakristo ambao wameachwa hawajanyakuliwa, oya, kutakuwa na wakati mgumu sana unakuja. Ukiangalia mstari ule wa 3, pia akashuka malaika mwingine amepanda farasi mwekundu, na yeye Biblia inasema na yeye huyo anakwenda kuleta kuongeza umwagikaji wa damu katika dunia. Nimekwambia roho akiondoka, amani inaondoka. Ni mapanga juu ya mapanga. Leo mnaona bunduki hamzioni, wakati huo zitaonekana wazi wazi, wakati huo zitafunuliwa wazi wazi. Naongea kama nimechanganyikiwa, sijachanganyikiwa, mimi na akili zangu zote timamu. Sikiliza mambo yanayokuja juu ya dunia hii. Huyu anakuja kuondoa amani, ni kuua. Watu watakuwa wanakufa kila siku. Kutakuwa na giza, kutakuwa na vitu vya ajabu. Unaniuliza giza litatoka wapi? Ndugu zangu wapendwa, mambo mabaya yanaijia dunia. Hivi tunavyoongea nitakushirikisha tena na baadaye. Silaha zilizoandaliwa mwaka huu kwenye bajeti ya dunia, pesa zilizotengwa kwa ajili ya kutengeneza silaha kali, silaha za nyuklia, inatisha, nitakwambia baadaye. Kwa nini? Kwa sababu ule mwisho unakaribia. Hawa malaika wanakuja kuiondoa hiyo amani juu ya nchi. Sasa itakuwaje? Isaya 13 mstari wa 9 mpaka 13. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira ya ghadhabu kuu, ili aifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi, wasikae ndani yake. Maana nyota za mbinguni na matangamano havitatoa nuru yake. Unaona kwa nini? Jua litatiwa giza wakati wa kucha kwake, na mwezi utaacha nuru yake isiangaze. Nami nitaiadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake. Nimekwambia ubaya gani? Na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao, nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitaiangusha chini majivuno yao walio wakali. Nitafanya wanadamu kuadimika. Niishie hapo. Wakati unakuja wanadamu wataadimika kwenye uso wa dunia. Nini maana yake? Maana yake umwagaji damu huo ni mkubwa sana, unakuja kwa dunia. Nimekwambia amani itaondoka, watu watakwenda kufa sana baada ya kanisa kunyakuliwa, kiasi kwamba amesema jua litaacha kutoa nuru. Hajasema yeye ndo ataifanya jua lisitoe nuru. Maana yake kuna mabomu yatakuwa yanapigwa hapa juu muda mfupi ujao. Mabomu ya nyuklia yatachafua anga lote, jua litaacha kutoa mwanga, mwezi utaacha kutoa mwanga wake, nyota zitaacha kutoa mwanga wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu amekasirika, ameikasirikia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo 6 mstari wa 5. Kutakuwa na njaa ambayo hujawahi kuiona na hujawahi kuisikia. Kuna njaa inakuja, ndugu zangu. Hebu sikiliza, wewe ni Mkristo sasa, unasema mimi nilifundishwa, niliambiwa mpinga Kristo atakuja na namba ya 666. Nitakataa kuichukua, nitakataa kwa sababu ninajua ukweli. Sasa sikiliza, kuna vita wakati huo, kuna vita kila upande. Ni nani atakayefungua duka lake akuuzie chakula? Vita viko kila upande. Nani atakaye kwenda shamba akalime? Vita viko kila upande. Nani atakayetulia? Kwa hiyo mwanadamu, njaa inakuja, njaa inakuja. Wengine watakula watoto wao. Naongea kama kichaa, mimi sio kichaa, naongea nimepewa somo ili nililete, nikuletee wewe unayesikiliza. Njaa inakuja, njaa inakuja. Sasa hizi tunalima, tunatengeneza bustani, tunalima, tunapata chakula. Sasa hivi unatoka unafanya biashara. Utafanya biashara gani wakati makombora yanapita? Nimekwambia Urusi ameshusha makombora yake yako Afrika Kusini hapa, na manuali za kivita ziko Afrika Kusini hapa. Unaongea kitu gani ambacho ukijui?
Kuna tetesi za vita za dunia nzima zisizokuwa za kawaida. Nitakwambia hivi punde kuna njaa nzito inakuja. Kaa tayari. Kama hutaki kusikiliza mahubiri ya watumishi wa Mungu kama haya, kama unapuuza na kusema haya mambo gani huyu, tulisikia mahubiri yakihubiriwa kama haya, na ukapuuza na ukajiona wewe unafahamu sana. Sikiliza nikwambie, kaa tayari, njaa inakuja, njaa inakuja, njaa inakuja. Wewe sasa pengine ni mlokole, uliachwa. Baada ya kuachwa huna namba 666. Wenzako wanaenda kuchukua vyakula, wanaenda kuchukua vitu mbalimbali, wanapewa. Wewe umekataa, mimi sitaki. Itakuwaje? Hutaingia hospitalini? Maana ukitaka uingie hospitalini lazima uwe na 666. Ukitaka uingie benki lazima uwe na 666. Sasa utaishi maisha gani? Jaribu kufikiri, utaenda mkoa gani? Utakaa wilaya ipi? Kijiji kipi ambako utapewa chakula ule bure? Sasa hivi science na technology yani imefika mpaka kijijini, mashambani. Wamekamatwa, wameshikwa na dunia, huwaambii chochote, wanajua kila kitu. Manake mpaka kijijini mpinga Kristo atafika na kuwachapa watu namba 666. Hutakula, hutakunywa mpaka uwe na namba 666. Alafu ni muongo, hata kama atawapa watu ni kwa muda mfupi tu, bado vita vitaendelea, bado watu watapigwa, bado watu watakufa sana. Hapo ndipo Ufunuo 6 mstari wa 7 na wa 8 tunaona Yesu anaendelea. Haya yote anakuambia Yesu, tuko mbinguni, watu waliokoka tuko mbinguni, tulionyakuliwa. Anapofungua muhuri yanatokea hayo niliyokuambia. Sasa hapa atafungua muhuri tena Bwana wetu Yesu Kristo. Akifungua muhuri anashuka malaika, bado upanga unaendelea. Ndipo anasema Ufunuo Yohana 6:7 mpaka 8, watakatifu wakawa wanalia na kusema, Mungu, ni lini utakapotulipia kisasi kwa hawa watu waliotuua? Warokole wengi wanakwenda kuchinjwa. Wale ambao leo wanapuuza maneno ya unabii, bado ni vuguvugu, wana tamaa ya dunia hii, wanaipenda dunia na starehe zake. Warokole ambao hawakumbuki maisha ya baadaye, wanachanganya mambo. Warokole hao watachinjwa vibaya sana. Na kuomba dada yangu unayesikiliza, kaka yangu, usitake mpaka uende ukachinjwe. Bado parapanda haijalia ili tunyakuliwe watakatifu twende mbinguni. Jitahidi, ishi maisha ya usafi na utakatifu, twende zetu sasa, kabla ya dhiki kubwa, kabla ya ghadhabu ya Mungu kuja duniani. Sasa ndugu zangu, sasa wapendwa wangu, mwisho wa kitabu, mwisho Yesu atafungua muhuri ya mwisho, atakuja kupigana na dunia nzima. Kutakuwa na vita dunia nzima. Mungu mwenyewe atapigana vita siku hiyo. Atakapopigana vita hivyo Yesu, kutakuwa na tetemeko kubwa sana la nchi. Litakapotokea tetemeko hilo kubwa la nchi, sasa ndipo tutakaposhuka na huyo Bwana Yesu. Haleluya! Ndio utawala wa Yesu Kristo miaka 1000 duniani. Zekaria mlango ule wa 14 anzia mstari wa kwanza mpaka mstari wa 4 anazungumza mambo ya tetemeko hapo. Mimi naomba niongee kulingana na muda wangu, mstari wa 4 tu. Na siku hiyo miguu yake itasimama juu ya mlima wa Mizeituni unaoelekea Yerusalemu upande wa mashariki, na mlima wa magharibi litakuwako huko bonde kubwa sana, na nusu ya mlima ule utaondoka kwenda upande wa kaskazini, na nusu yake itaondoka kwenda upande wa kusini. Sasa hapa nazungumza ni wale niliyokuambia pale mwanzo, watakatifu. Sasa tutatoka mbinguni. Unajua, unatakiwa uwe jasiri sasa hivi kuzungumza kwamba mimi nimeokoka, mimi ni mtakatifu. Haleluya! Unatakiwa uwe na uhakika sasa hivi kwamba mimi naenda mbinguni. Yaani kama ni dhambi, acha dhambi. Uwe na uhakika kwamba mimi naenda mbinguni. Wangapi tuna uhakika kwamba tunaenda mbinguni? Weka mikono mbinguni. Wangapi wana uhakika kwamba Yesu akija leo naenda mbinguni? Nipigie mikono namna hii mbinguni na kigelegele. Sasa Danieli amesema aliona wingu likishuka. Yule mzee wa siku alipokuwa ameketi, akaona wingu likishuka pamoja na yule Bwana wetu Yesu Kristo. Hapo sasa Ndipo moyo wa somo langu la leo. Hiyo ndiyo inaitwa utawala wa Yesu Kristo duniani miaka 1000. Ndugu zangu wanadamu mnaonisikiliza leo, Mungu alitaka kutawala dunia kutoka kwa Adamu, aitawale milele yeye, awepo katika dunia ile milele. Aliweka bustani nzuri. Ile bustani Mungu alikuwa ndani ya ile bustani, bustani nzuri sana. Kwa hiyo Adamu na Eva walifanya dhambi katika ile bustani nzuri sana. Niliwaambia watu katika somo lililotangulia, bustani ya Eden ilikuwa Israeli, ilikuwa pale Yerusalemu. Nilizungumza katika somo, kama hujawahi kuliona, tafuta katika Isaya Kapagi TV, fuatilia bustani ya Eden ilikuwa wapi. Ngoja nisikilize nikwambie. Mwanzo 3:17. Ardhi ililaaniwa baada ya Adamu kula tunda na mke wake. Ardhi ililaaniwa. Yesu alipokuja, damu yake ilipomwagika pale Yerusalemu, pale Goligota, ardhi yote ilibarikiwa. Ndiyo maana mpaka leo Israeli wanalima matunda mengi, wanalima vitu vingi, wanavipeleka nchi za wenzao Ulaya, kwa sababu ile nchi imebarikiwa. Yesu alikuja Adamu wa pili wa rohoni. Adamu wa kwanza aliharibu wapi? Yerusalemu. Na Yesu akaja Adamu wa pili akazaliwa Bethlehem, pale pale ambapo Adamu alipoanzia, alipotokelezea, alipoumbiwa kwa mara ya kwanza, ndipo Yesu alipozaliwa Bethlehem ya Uyahudi, sio mbali kutoka Bethlehem kwenda Yerusalemu mjini. Lakini pale ambapo Yesu alisulubiwa Goligota, ndipo ambapo Adamu na Eva kulikuwa na mti, ule mti wa ujuzi wa mema na mabaya ulikuwa umesimama hapo, ulikuwa umesimama hapo Goligotha. Na ndipo Daudi alikizika kichwa cha Goliath Mfilisti asiyetahiriwa. Yesu akaja kuzivunja nguvu zote za shetani. Utawala wa kishetani alipiga pale Goligota. Unaposema Goligota unasema kichwa cha Goliath wa Gathi. Goligotha, Goliath wa Gathi. Adamu wa pili Yesu Kristo akaja pale pale dhambi ilipoanzia, akampiga Goliath, akaharibu mfalme wa kishetani. Tumepona mpaka leo kwa jina la Yesu. Hapo hapo ndipo bustani ya Edeni na kwenda kuanzia. Yesu aliondoka katika mlima wa Mizeituni Yerusalemu, akapaa kwenda mbinguni. Hapo hapo ndipo anashuka penzi na tegemeo la Mungu la kutaka kuileta, kuifanya dunia iwe bustani yake, mahali penye raha na utulivu. Oh, ilikuwa ni Yerusalemu. Mungu sasa anakuja, anamleta Yesu na watakatifu wake. Tutashuka, makao yetu makuu yatakuwa Israeli. Dunia nzima itachakazwa, dunia nzima itapasuka, dunia nzima itavunjwa, milima yote itavunjwa, patatengenezwa dunia nzuri ambayo hujawahi kuiona. Nitakwambia baadaye, endelea kunisikiliza. Mungu alitaka dunia aimiliki yeye, na ndivyo ilivyo. Anamtuma Yesu sasa. Anakuja Yesu ambaye wengi wamemkataa, hawampendi. Tunakuja naye, come on. Tunakuja kutawala. Atashuka katika wingu, amepanda farasi mweupe, farasi mwenyewe mweupe, Yesu na yeye ni mweupe. Na sisi tutakuwa tumepanda farasi hao, tunashuka. Farasi mwenyewe ana akili zaidi yako wewe unayenisikiliza. Farasi wa mbinguni ni matrilioni kwa matrilioni wanatusubiri kwa jina la Yesu Kristo. Kuna kitu kinanijia niseme hapa. Usilete mchezo kwa Yesu. Sikiliza nikwambie, Mungu ana watu wengi. Unasema warokole ni wachache, watakaonyakuliwa ni wachache. Warokole hey, wako wachache, wasitutishe hawa. Sisi watenda dhambi tuko wengi, watanyakuliwa wachache hawa, waache waende. Pole. Mungu ni mwenye wivu, hataweza kuwafanya wengi waende motoni, wachache waende mbinguni. Sikiliza nikwambie, kwa mwaka mmoja dunia nzima watoto wanaozaliwa ni milioni 134, milioni 134 na laki nane na maelfu juu yake, milioni 134 laki nane na mapointi mengine kule mbele, wanazaliwa kwa mwaka mmoja. Sasa mwaka mmoja huu mamilioni hayo zidisha mara tano, zidisha watoto wa miaka 7, 8 wasio na dhambi, zidisha na vijana wadogo chini ya miaka 15, miaka 18. Wako watu wangapi ambao tutanyakuliwa pamoja nao? Sisi warokole na wenyewe tuko jeshi kubwa kwa jina la Yesu.
Watu wanajidanganya, wanasema warokole wako wachache, watakaonyakuliwa ni wachache. Yo, ni wengi, tutapanda mbinguni pamoja na watoto wote, majeshi kwa majeshi, tutanyakuliwa, tutapanda kwenda mbinguni. Huo muda sio mrefu, ni kesho kutwa tu hapa tunaondoka kwa neema ya Mungu, sio muda mrefu wapendwa. Warokole tuwe macho, tunaondoka kwenda mbinguni. Sasa ndio sisi tutakaoshuka na Bwana Yesu. Hao nimekuambia ni wale ambao tuko hai. Zidisha hesabu hiyo, miaka 5, miaka 6, miaka 7, chukua miaka 15. Kuna watoto wangapi ambao hawajafanya dhambi? Kuna warokole wangapi duniani? Tuko tunachuchumilia taji yetu, tunaichuchumilia dhahabu yetu, tupo wengi kwa jina la Yesu. Hebu waliookoka wanaotamani kumuona Yesu, ambao wanasema sisi tuko tayari, piga kelele kwa jina la Yesu. Sikia kelele hizo, piga kelele kwa jina la Yesu. Hawa wote parapanda itakapolia, wote tunaenda mbinguni. Tutakuja duniani na Bwana wetu Yesu tukiwa tumepanda farasi. Oh, Danieli aliyaona miaka mingi, akasema nilimuona mzee wa siku akija, nikamwona na mtu akija na mawingu, alikuwa anamtabiri Yesu. Haya yanakwenda kutokea. Tunaenda kutawala utawala wa miaka 1000 duniani. Bwana Yesu anakuja pamoja na sisi. Nimesha kusomea Zekaria 14 mstari wa 4. Hey, ardhi hii, nisikilize mpendwa, ardhi hii, angalia, niangalie wapendwa, ardhi hii unayoiona itabadilika yote, italetwa ardhi ambayo safi sana. Ukisoma katika Isaya 35, Isaya 35, sikiliza ardhi ya wakati ule itakavyokuwa. Unapenda nikwambie mpendwa? Unapenda nikwambie mpendwa? Angalia ardhi itakavyokuwa. Angalia, angalia Isaya 35 mstari wa 7, anasema na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji. Yaani ukifuatilia kwenye profile yangu ya Facebook kuna vitu nimeviweka pale, maji fulani na vitu fulani vya thamani, nilikuwa nalinganisha tu. Nilikuwa nalinganisha tu. Ardhi inayokuja wapendwa, huko tuendako, yani maji, ukiangalia kwenye maji unaona vitu vya thamani, unaona vitu vinameremeta, vina bahari yote itakuwa imejaa vitu vya thamani, vitu vya thamani. Samaki wenyewe watakao kuwepo wakati huo watakuwa wanakuja wanacheza mpaka hapa, unawaona kwenye vitu hivyo vya thamani, kwenye mchanga huo unaometameta. Wangapi wanataka twende, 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 twende huko? Hakutakuwepo na vipofu katika utawala wa miaka 1000 wa Yesu Kristo. Ukisoma mstari hapo hapo Isaya 35 mstari wa 2 na watatu mpaka wa 6, anasema hawatakuwepo vilema tena, hawatakuwepo vilema tena, hakutakuwa na vilema tena. Yaani vilema wote wanaishia hapa, wanaishia kwenye vita hivi. Wengine vilema watanyakuliwa kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwenye mbingu mpya, kwenye wakati ule wa utawala wa Yesu Kristo miaka 1000, kutakuwa hakuna kilema hata mmoja. Alafu kwenye ile jiji, kwenye ule utawala, kuna mtu ananiuliza itakuwa kuwaje sasa? Itakuwa hivi, sisi tulionyakuliwa tumeenda mbinguni, tutakapokurudi na Bwana Yesu tutakuwa hatuoi, tutakuwa hatuzai, tutakuwa na miili ya utukufu wa Mungu. Tunaweza kufanya kwenda mbele au nyuma, kushoto na kulia. Kwa hiyo sasa wakati huo hakutakuwa na njaa tena. Utaona njaa ya wapi? Njaa haitakuwepo kwa wewe ambao umetoka mbinguni. Watakaosikia njaa ni wale ambao walikutwa. Nimekwambia watu wataadimika duniani. Watakaobaki miaka 1000 watazaliana tena. Jaribu kufikiri miaka 100 tu. Hapa hakuna mtu mwenye miaka hata 80 hapa. Hata 70 hayupo hapa. Sasa fikiria miaka 100 itakuwaje? Watazaliwa watu wengi sana. Watakapokuwa wamezaliwa watu wengi sana, kutakuwa hakuna njaa, kutakuwa hakuna kufa. Amosi 9:15, kutakuwa hakuna kufa. Kutakuwa hakuna kufa. Lakini sio tu kutakuwa hakuna kufa, kuugua kutaondoka. Watu watakuwa hawaugui tena. Isaya 33:24, watu hawataugua tena. Kutakuwa na bustani nzuri sana. Wanangu, mnanisikiliza ninachoongea? Mnanisikiliza ninachoongea? Sikiliza kwa makini. Kutakuwa na bustani ya maua ambayo hujawahi kuiona wakati huo. Angalia katika Isaya 35 napomalizia. Isaya 35 mstari wa kwanza. Nyika na mahali palipo ukiwa Patafurahi, jangwa litashangilia na kuchanua maua kama waridi. Utasoma mwenyewe. Yaani dunia itakuwa imejawa na maua mazuri sana. Dunia itakuwa inapendeza sana. Lini? Utawala wa miaka 1000 duniani wa Yesu Kristo. Wakati huu hakutakuwa na mimba tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sema Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na miiba tena. Mimba inaondoka. Chawa wataondoka wote. Chawa wote hawatakuwepo. Hawa mbu wote wataondoka. Vitu vyote viovu vitakuwa havipo tena. Nyoka atakuwa anacheza tu na mtoto mchanga. Yaani kutakuwa na mambo ya furaha. Simba atakula manyasi. Haleluya. Hakutakuwa na vita tena. Hakutakuwa na maombolezo tena. Sasa wapendwa, baada ya kukufundisha hayo mambo mazuri, hayo mambo mazito, ili tuweze kuingia hapo, mpendwa, tunatakiwa tunyakuliwe sasa hivi. Maana unyakuo uko karibu. Tunataka tunyakuliwe sasa hivi. Parapanda itakapolia, uwe miongoni mwa watu watakaonyakuliwa. Shetani amegundua watu wanaenda kunyakuliwa. Shetani amegundua warokole wale waliokoka wanaenda kunyakuliwa. Kuna roho ya kukatisha tamaa sana. Warokole wengi wanakata tamaa, mimi sitaki kuendelea na wokovu. Mbona nimeomba Mungu anipe fedha, mbona anipi fedha? Anipe mchumba, mbona anipi mchumba? Watu wamekata tamaa, watu wamevunjika moyo, watu wanasema mimi sitaki kuendelea na wokovu. Mbona yule mtume ana watu wengi? Mimi mchungaji tangu nimeanza kufanya kazi ya Mungu na watu 10 tu, na watu 7 tu. Bora niache ili niendelee na mambo yangu mengine. Pole nakupa pole. Kanisa linaenda kunyakuliwa, tunyakuliwe wapendwa, twende zetu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Usimsikilize shetani anakudanganya. Nisikilize nikwambie mpendwa, vita vinakuja. Kama hutanyakuliwa, vita vinakuja. Warokole nisikilizeni. Dunia nzima inakwenda kugeuzwa kinyume na taifa la Israeli. Wote watamchukia Israeli na kusema twendeni tukampiga Israeli. Hawaendi kupigana na taifa la Israeli, wanaenda kupigana na Yesu. Sasa wakati wanaenda kupigana na Yesu, na wewe ambaye ulikuwa umeokoka, umeachwa, utalazimika uende kupigana vita na Yesu. Dawa yake, huu ni wakati wa toba. Huu ni wakati wa kuja kwa Yesu. Huu ni wakati mpendwa wangu, rekebisha mambo yako. Tubu dhambi zako. Vita vinakuja. Sikiliza nikwambie, bajeti ya mwaka 2024 2025 ni bajeti kubwa, haijawahi kutokea. Yaani kuna bajeti kubwa inatolewa kwa ajili ya kutengeneza silaha kali za kinyukilia. Kuna nchi ambazo zenyewe zinamiliki silaha za kinyukilia, ziko 9 duniani: Urusi, Marekani, Israel, India, Pakistani na nchi nyingine kadha wa kadha. Nchi hizo wameweka, kwa taarifa yako bila kufahamu, hatusikilizi habari za mitandaoni, hatufuatilii. Kuna bajeti ya bilioni 91.2, nukta nne, sio mbili, nukta nne. Yaani wanataka wazalishe silaha za kinyukilia nyingi zaidi zaidi zaidi. Huyu mwandishi ambaye anasema hasijaelewa kwa nini wanazalisha silaha nyingi kiasi hichi, ndizo nimekwambia. Mungu amesema giza litaifunika dunia. Silaha za kinyukilia ni hatari. Ikipigwa silaha ya kinyukilia inavuruga kila kitu, inavuruga mfumo wote wa hali ya hewa. Giza litatanda juu ya nchi. Kwa sababu gani? Hayo mabomu ya kinyukilia, kila mtu anatengeneza hayo. Tunaenda mahali pabaya. Uko wapi rafiki yangu? Uko wapi mpendwa? Wewe uliookoka, simama imara na wokovu. Wewe ambaye umeokoka, vumilia majaribu ulionayo. Wewe ambaye umeokoka, usiache wokovu. Usiache wokovu. Ndoa zinakwenda kufika mwisho, pesa zinakwenda kufika mwisho. Ng'ang'ana na Yesu, ng'ang'ana na ibada, ng'ang'ana na kwenda kanisani, ng'ang'ana, nenda kaombe msamaha kwa mtu yoyote uliyewahi kumkosea. Mliwahi kukosana, kaombe msamaha, karekebisha na mtu ambaye haujapatana naye vizuri, rekebisha naye. Kuna mtu huongei naye, rekebisha naye. Huu si wakati wa kuendelea kuwa na vinyongo na hasira. Kuna mtu anakudai pengine, mwambie wazi wazi, mwambie ndugu yangu, sina fedha ya kukupa, kama ningekuwa nayo, kama nitapata nitakupa. Nasema ukweli, wako wetu wengi sana ambao walikuwa madai madeni makubwa, walipowaambia waliokuwa wanadai kwa mkono wa Mungu walisamehewa. Na wewe nenda kamwambie ndugu yangu, Ulinikopesha, sina hela ya kukulipa, nisamehe ndugu yangu. Kama Mungu atanipa nitakupa, lakini kwa sasa sina. Tafuta amani na kila mtu, tafuteni kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu anarudi. Wangapi wanasema, mchungaji, natamani na mimi niwe miongoni mwa hao watakaoshuka mawinguni, watakaokuja na Bwana Yesu kama mawingu. Hawa wanadamu tutakuwa kama mawingu kwa wingi wetu pamoja na Bwana Yesu, tutashuka kuja kutawala dunia. Wakati huo unakuja, hauko mbali. Wangapi wanataka kunyakuliwa sasa? Kama nataka kunyakuliwa, sema maneno haya mbele za Bwana pale pale ulipo. Sema, ee Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu, nataka kuingia mbinguni, nataka kunyakuliwa, lakini kwa akili zangu siwezi. Na kuomba, ee Bwana Yesu, nipe neema nishinde dhambi, nishinde uadui, nishinde hasira, nishinde kiburi, nishinde majivuno, nishinde majaribu yanayonisonga, nishinde tamaa za dunia. Ee Bwana Yesu, fungua macho yangu ya ndani, fungua masikio yangu ya ndani, nikuone e Bwana. Naomba msaada wako, nipe kuyachuchumilia yaliyo mbele. Kuanzia leo, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, liandike upya e Bwana kwenye kitabu cha uzima mbinguni. Natamani e Bwana, nakupenda e Bwana. Hebu sema mwenyewe, simama juu, sema nakupenda e Bwana. Ongeza sauti, sema nakupenda e Bwana. Ongea, mwambie nakupenda e Yesu, nakupenda e Yesu. Hebu endelea, mwambie nakupenda e Yesu. Dunia siitaki tena. Mwambie Yesu nakupenda, dunia siitaki tena. Endelea kuongea hivyo, e Yesu nakupenda, dunia siitaki tena. E Yesu nakupenda, dunia siipendi tena, siitaki tena. Nipe neema, nipe neema ya kushinda, nipe neema ya kushinda. Endelea kuomba, mwambie Yesu akupe neema na wewe miongoni mwa watakaonyakuliwa. Mwambie Yesu akupe neema na wewe miongoni mwa watakaonyakuliwa. Mwambie Yesu akupe neema. Wewe na watoto wako, wewe na mke wako, wewe na mume wako, mwambie Mungu akupe neema, akupe neema ya kunyakuliwa. Watakatifu tunaondoka, kanisa linaondoka. Fanya kazi, fanya biashara, lakini uwe makini. Kumbuka kufunga, kumbuka kuomba, kumbuka kufunga, kumbuka kuomba. Mwambie Yesu nakupenda, mwambie Yesu nakupenda, mwambie Yesu nakupenda. Soma Biblia sana, rudia masomo kama haya, rudia masomo kama haya. Mungu akupe neema. Tuonane mbinguni, tuonane mbinguni. Parapanda itakapolia, tuondoke pamoja. Mungu akubariki sana msikilizaji wangu, usiache kushare na wengine, usiache kushare na wengine, usisahau kucomment hapo chini. Natamani kusikia umenielewaje, umenisikiaje. Tuonane tena wiki lijalo muda kama huu. Bye.